Bwana, wanasemaga mtenda kosa sio kosa, lakini mrudia kosa huyo basi ujue amefanya makusudi na amedhamiria. Lakini aliyetenda mara moja basi inafaa tumpe nafasi nyingine na nyingine pia, lakini si kwa swala hili la serikali. Nazungumzia hawa TCRA wakiambatana na BASATA wako moto sana, haswa haswa katika kipindi hiki cha uchaguzi. Bwana, baada ya shutuma mbili tatu zatokea juzi baada ya Babalevo kutingisha au kuchana mikeka, wazee wa kubeti wanaita hivyo, kwamba baada ya kipindi cha Mashamsham na The Switch kukiuka maadili ya Kitanzania na ya uandishi au utangazaji, basi kituo hiko cha Wasafi FM kimefungiwa baada ya siku 7, ndipo ambacho kitakuwa tena live. Lakini cha kushangaza kwamba baadhi ya watangazaji wote wa Wasafi FM wameonekana wakifungurasha virago vyao wakiingia ndani ya Costa kama unavyowaona hapo, wakianza safari, na kila mmoja ndani yao akakosa jibu sahihi la kujua anaenda wapi. Yani ni kama surprise tu, na wao wamepewa order kwamba fungasheni, kila mtu achukue vitu vyake. Naona kwenye mabegi atakuwa nguo na vitu vingine, tunaenda mahala. Basi wenyewe hawajui wanapelekwa wapi, na kama unavyowasikia hapa wengine wanatii amri, lakini kwa Wasafi kama inavyojulikana ni watu poa, ni watu wapi, lakini hawawezi kuwapeleka sehemu ambayo iliyo mbaya. Nadhani kwa mimi tu, kwa mtazamo wangu na fikra zangu za haraka haraka, hawa wanapelekwa kuna baadhi ya ethics kwenda kupewa baadhi ya mafunzo ya kiutangazaji zaidi, kwenda kupewa kama semina fulani hivi. Basi wengi wao tukiangalia hapo, wengi wa vipindi vya The Switch na Mashamsham, tumemzungumzia kina Dida, kina Lil Ommy, tuwaoni hapo kati, hatuwaoni. Alkadhalika Babalevo mkosaji mwenyewe pia hatuwaoni. Kwa hiyo maana yake hawahusiki na hii safari au wametemwa. Lakini kiangalia kwamba wote hawa hatuwaoni, sawa, sidhani kwamba watatemwa au vipi. Lakini kilichotupa mashaka zaidi na zaidi ya kumhofia Babalevo, umlo wake sasa hivi tunasema kajikazi kake kapo katika ngendembwe kidogo, katika deadline, mstari mwekundu, baada ya kauli hii hapa ya Diamond ambayo amemwandikia sawa, safari njema, lakini mkirudi hatumtaki mrudi na huyo official Babalevo, na akamtagi pale na jina lake la Insta. Sijajua kwamba ni anamaanisha ama anatania, kwa sababu Diamond muda mwingi sana ni mtu wa matani, lakini tukaona hata vimoji bwana vya kucheka cheka pale, na hata ukiangalia comment za watu wanaonyesha kiukweli wanavutiwa na huyu official Babalevo. Wengi sana wanamtupu Diamond kama endapo watamtoa. Wengine wametishia hadi kuichukia Wasafi, wengine hivi kiherere ananogesha, ana utamu wake Babalevo, angalau hana taaluma ile, lakini siku zote ajali zipo kazini, na alichofanya yeye ni moja tu ya misukosuko ya kimaisha au ya ajali kazini. Lakini pia na imani wakikaa naye chini wakamwelekeza, si unajua mgema akisifiwa tempo tia maji. Babalevo alichofanya baada ya kuona kusifiwa anajua, basi alichofanya yeye ni kuzidisha mashauzi yote, basi akaeka sukari nyingi mpaka ikawa chungu. Basi endelea kustay na sisi, ndio endelea kuwapa update zote Azam Prime Media. Usisahau kusubscribe kwa alama nyekundu iliyopo chini ya video hii iliyoandikwa subscribe, utaigonga kisha utabonyeza alama ya kengele na kuturn all notification, ili punde tu tutapotoa habari zote kutoka Usafini na habari nyingine za hivi punde, basi zitakuwa zinakufikia kwa wakati zaidi.